Vijana wengi wanashindwa kufikia ile ndoto ya kuwa mke na mume kwa sababu ni kitendo cha kutongozwa na mwanaume ama mwanaume kumtongoza mwanamke moja kwa moja, hata hujakubaliwa tayari mwanaume unaanza kumwita mwanamke mamtu, mke wangu, bebi, lazizi, mke. Tena unakandamiza mke wangu, na mwanamke naye anajibu mume wangu. Hapo mmetongozana na hata hamjakubaliana vizuri, mnaanza mahusiano sasa, tayari unaanza kumwita mama watoto, hata mimba tu haijaingia. Sasa itafika lini utaoana? Itafika lini mtazaa? Mnajikuta sasa hata ndoa yenyewe inakuwa haipo, si tayari mmeshaitana mke na mume, mmeshaita, mmeshatia gundu. Kwa nini muitane mke na mume ni hali hamjaoana? Kwa nini umwite mtu mama wa watoto wakati hata mimba hujabeba? Mwisho wa siku kumbe unaowataza ushamwita mama mtu, ushamwita mama wa watoto, ushamwita mke wangu. Hakuna ndoa, hakuna mahusiano. Ndio maana ndoa nyingi zinafeli kufikia malengo, na ndio maana hata watoto nawakosa, kwa sababu tayari ulishajiita mama wa watoto, baba wa watoto, mke wangu, mume wangu. Pumbavu sana nyie.